Da, aise, siamini kabisa kama ndo chuo ndo tunafunga hivyo yani. Afu sijaenda hata kuona wale warembo wangu jamani. Da, si nimekuwaje mimi? Yaani nimekuwa tu zobazoba. Yaani kama nimejaa zege mdomoni, sijui nikoje. Yaani, rafiki yake kashaniambia nikawape hai, lakini naona tu uzito. Sijui kwa nini, sijui nina shida gani. Sasa tukifunga mpaka miezi 3 iishe, si nitakuwa nimemmisi sana Jennifer jamani. Sijui hata nifanyeje. Si nikifika nyumbani nimpigie simu, maana tena ndio hivyo, chuo kinafungwa yani. Miezi 3 ni mingi da. Naumia sana, sijaweza kwenda kumwona Jennifer jamani. Mambo ni mengi da, muda mchache.
Alafu mwanangu Derrick, kuna kitu nimesahau kukuambia. Leo nimeongea na mwanangu Jennifer. Wameshafunga chuo, yupo njiani anakuja. Kwa hiyo nadhani kwa leo itakuwa ni mara yako ya kwanza kumuona dada yako Jennifer. Nadhani mtaelewana, mtapendana. Nilishakwambia kuhusu yeye kidogo, si ndio eh? Pindi ulivyokuja hapa. Au sikukwambia chochote kuhusu Jennifer?
Asante kwa taarifa mama. Na nakumbuka uliniambia kweli kuna mtoto wako anaitwa Jennifer. Ukaniambia yupo chuo. Kwa hiyo nakumbuka uliniambia mama, hukusahau kuniambia. Nafurahi sana nikimuona, nikutane naye kwa mara ya kwanza. Nitafurahi sana nikiwa na dada mama. Nitafurahi sana kwa kweli.
Ni kweli kabisa, kuwa na dada ni jambo zuri sana. Nadhani na yeye pia atafurahi sana akikuona mdogo wake. Na siku zote alikuwa akidai mama, namtaka mdogo wangu, namtaka mdogo wangu. Lakini sasa atapata kumuona sasa. Nadhani atafurahi sana. Atapata company. Yaani huko alipo anatamani hata apae, awahi kufika nyumbani aweze kukuona. Maana nilikuwa nikiongea naye, nimemhadisia sana kuhusu wewe. Ametokea kukupenda sana kabla hata hajakuona jamani. Ni jinsi gani wewe Derrick mwanangu, ulivyo mtoto mzuri mwenye heshima na adabu. Hata mimi ndio maana nakupenda sana mwanangu.
Mama, kweli zote sifa hizo ni za kwangu? Ni kweli mama, mimi nina tabia zote hizo nzuri hizo unavyonisifia mama. Nafurahi sana kusikia ukiwa unanisifia mama yangu. Nakupenda sana pia. Asante mama kwa sifa nzuri kama hizo.
Ni kweli mwanangu, unadhani mimi naweza kukuficha basi eh? Kila kitu ninachokuambia ni cha kweli kabisa, na upendo wangu ni upendo ambao ninao kutoka moyoni kabisa. Usijali kabisa mwanangu kuhusu hilo, mimi nakupenda kwa dhati na sifa zako ni za kweli, siwezi kukupa sifa za uongo mwanangu. Si unajua tena, mimi mama mtu mzima, siwezi kumdanganya mtoto mdogo kwamba ana sifa nzuri kumbe hana. Hapana.
Asante sana mama, umekuwa mama mwema sana kwangu. Nashukuru sana mama kwa kukutana na familia nzuri kama ya kwenu.
Baba, huwezi amini, furaha nilokuwa nayo hapa. Yaani haipimiki kabisa. Hamu nilokuwa nayo ya kufika nyumbani, yaani natamani hii gari ingekuwa inapaa. Tufike mapema, yaani natamani sana kumwona mama, kumwona na huyu mdogo wangu Derrick. Natamani sana jamani. Baba, endesha basi kwa haraka. Naona kama unachelewa baba.
Mwanangu Jennifer, polepole ndio mwendo mwanangu. Unajua hiki ni chombo cha moto. Tunatakiwa tuendeshe taratibu. Tunaweza kutana na ajali au tukapata dhoruba lolote huko njiani. Kwa hiyo taratibu ndio mwendo, ndio maana Waswahili wanasemaga hivyo. Alafu ina maana mimi hujanimisi namna hiyo. Mbona mimi niko na wewe hapa lakini bado unatamani uruke ufike nyumbani eh? Ina maana umemisi mama yako zaidi kuliko mimi, si ndio mwanangu? Kumbe siku hizi hunipendi mwanangu, si ndio?
Jamani baba, sio hivyo. Yaani, sasa wewe baba mimi si nimesha kuona tayari. Mama sijamuona bado, ndio maana natamani tuwahi kufika. Ongeza spidi kidogo bwana baba, hatutapata ajali. Mimi sio kwamba nimekuanza kukupenda, sijui hamna. Mimi baba nimeshakuona. Sasa mimi natamani niwahi kuwaona hao wengine. Tena sana sana huyo Derrick mdogo wangu jamani, natamani sana nimuone. Maana hata picha tu hamjawahi hata kunitumia jamani. Ni hicho tu baba, hakuna kingine.
Basi sawa mwanangu, usijali kuhusu hilo. Tunafika tu sasa hivi, usiwe na haraka sana mwanangu. Mbona wapo tu na hawaendi sehemu yoyote. Wako wanakusubiri kwa hamu sana.
Ila baba, mi nilidhani mngekuja wote kunifuata. Yaani ningefurahi hatari. Yaani mngekuja wote watatu, wewe, mama, pamoja na Derrick. Yaani ningefurahi kwa kweli. Lakini nashangaa umekuja tu peke yako.
Kwani mama ameenda wapi eh? Au ndo mapenzi yamezidi sana kwa huyo Derrick jamani? Mpaka mimi aje kunifuata. Mimi nidhani angekuja kunifuata na wewe.
Hapana mwanangu, sio hivyo. Mama yako anawapenda wote wawili. Yaani anawapenda kabisa wote wawili. Habagui mtu mmoja wala mtu mwingine. Kwa hiyo usijali kabisa. Mimi nimemwambia tu apumzike nyumbani. Asijihangaishe sana. Mimi nikamwambia nikitoka kazini nitakuja nitakupitia. Ndio maana hajaja. Kwa hiyo usimlaumu sana mama yako jamani.
Yaani mi najua tu unamtetea mama, hakuna lolote. Wewe tena baba, mi sina kujua. Makubwa leo. Naona binti Mashauzi wa hii nyumba anarudi. Mbona ninalo? Mie cha usiku kazi ninayo. Anavyojishaua yule dada. Sijui itakuwaje. Na afike amkute huyo mdogo wake. Sijui itakuwaje. Mimi najiuliza tu hapo. Si mamake bado anampenda kama alivyokuwa anampenda zamani? Maana haya mapenzi yanayomwonyesha huyu mtoto wa kiume sio ya nchi hii. Mi yangu macho mie dada cha usiku. Kazi yangu kutazama tu yanayofanyika hapo. Hata sina neno. Wapigane, wafanyaje, wabinuane. Mimi sina neno. Nafanya zangu mambo yangu natulia. Mimi kazi tu kuangalia. Nitaona mengi. Ngoja nimsubirie huyo Mashauzi aje. Aanze kunifanya fanya vikazi zake vya ajabu ajabu. Huyu mara si nini? Nifulie kimepanda kimeshuka. Atanijua mimi vizuri ni nani.
Yaani nikikaa nikiwaza kuhusu mambo ambayo mamangu ameyapitia, naumia sana. Sijui kwa nini amefanyiwa yote hayo. Na alikuwa anaonekana na roho nzuri tu. Mamangu ni mtu ambaye sidhani kama anaweza kumfanyia kitu kibaya mtu mwingine. Kitu tu alichokosea ni hicho ambacho alimfanyia Mama Jeni. Lakini hapo mwanzo alikuwa tu ni mama mzuri. Sijui kwa nini wamemfanyia yote hayo. Naumia sana. Vitu kusingiziwa, sijui vitu kufanyaje, da. Sijui ni kwa nini yani. Yaani siamini kama ni Mama Jeni huyu huyu ambaye ndo alimfanyia vitu mama yangu vitu vyote hivyo. Naona kama sio kweli da. Ila acha ngoja niache kuwaza. Niwaze sasa kuhusu Jennifer dada yangu. Sidhani, yani sielewi yani ni mapokezi gani ambayo atayanipa. Maana sijui kabisa, hatujawahi kuonana. Zaidi ya tu kumwona kwenye picha. Yaani akijua kuhusu yote yaliyotokea sijui atanipenda na yeye.